Poa.
Kama kawa.
Kama beseni.
Geukia huku ili wakuone. Yes. Bwana, unaitwa nani?
Kijogoo.
Kwa nini umevaa hii?
Umaarufu.
Umaarufu.
Sipovaa hii nakuwa sionekani, napotea sasa.
Kwa sababu ya ufupi au? Sasa nataka kujua. Mimi nataka kujua kwa nini unavaa hii.
Sasa mbona unataja asili zetu sasa?
Ukitoa hii umesema uonekane, ndio kwa nini usionekane?
Mambo chini ya kapeti hayo. Niambie chamana.
Shwari. Bwana, mimi sio mwenyeji sana kwa hapa Zanzibar. Natamani kufahamu maisha ya vijana wa Zanzibar yapoje.
Maisha yako hivyo hivyo, tukilala unalaliwa, utapochangamka unachangamshiwa. Ndo tulivyo. Tafuta upate. So unamjua? Anasemaje?
Nakuja.
Ah, poa, achana naye. Familia kumbe. Nifahamu eh? Tafuta upate.
Huku sasa ili wakuone,
Tafuta upate. Sawa. Ala unalaliwa. Kwa maisha kuhangaika.
Hivi ni Zanzibar kama bara kwamba vijana hawana ajira?
Ah, sisi tuna ajira zetu nyingi tu.
Kama ipi? Wewe upo unafanya kazi gani?
Mi kazi yangu si hapo kurukaruka makachu hayo nauza roho.
Hebu niambie kwa siku unaingiza kiasi gani cha fedha?
Utegemea nitavoruka. Nikiruka chwa na chwa. Nikiruka kwi na kuchui.
Kiasi gani kikubwa ambacho umewahi kuingiza ambacho unakikumbuka kwamba hiki nimeingiza kutokana na makachu?
Wananikaanga sababu tunazulumiana sana wakati mwingine. Utani wetu unakuwa jadi yule. Okay? Unabahatika unapata laki, laki na nusu Kwa siku, sio siku.
kwa siku au?
Dakika kadhaa, maana sio nusu saa tu.
Kwa kipindi gani?
Au kwenye season inakuwa vizuri sana.
Ambapo wageni wanakuwa wengi.
Wageni wanakuwa wengi, wageni wanakuwa wengi. Sio wageni wa kibongo.
Wa kizungu.
Wa kizungu, wa kibongo umekula kwako.
Sasa unajificha, mimi nataka wakuone.
Ndio hivyo.
Naenda kule ili nikawaonyeshe kwamba jamani nimekutana na kijana Kijogoo ambaye amesema akivua hatumuoni. Sasa sijui kwa nini.
Kwa sababu hakimo.
Ufupi.
Ya. So unajua tuwafupa na bahati mara pekwa supu wapi Burundi sijui wapi huko. Mara kwa kama hivyo.
Na wewe huko nini?
Mi hapa hapa.
Zanzibar.
Hapa hapa Zanzibar.
Okay, mwenyeji wa maeneo gani au Zanzibar yote?
hapa Ni nusu mitaa kwanza Kariakoo, Magomeni.
Wanakujua sana.
Sana.
Maarufu.
Maarufu ni Macheda, lakini kwa jina la Kijogoo natumika kwa Forodhani tu.
Kule wanakujua kama Sasa mbona majina mawili tofauti?
Macheda. Kwa sababu mtaani na kazi tofauti. Kule na kazi nyingine au kazi nyingine.
Haya, tunataka kujua ile ya kule sasa ni ipi?
Kule nachokora chokora ma Honda tu hivi.
Ni fundi.
Ya.
Usiseme kuchokonoa, sema natengeneza.
Hakuna fundi mfupi unaambiwa. Sababu watu wafupi wengi wamekosa bahati. Sawa, hata kwenye mapenzi kiwita ndo nakaa toto. Tunadharaulika.
Kitu gani ambacho unakipenda sana kwenye maisha yako?
Mie mapenzi. Napenda mapenzi shida.
Haupendi hela?
Hata hela nikipata, so nahitaji nitumie kurelax nafsi yangu.
Kurelax wenyewe ndio?
Ni mapenzi napenda sana mie.
Kumbukumbu yako, umewahi kukutana na wanawake wangapi?
Ghafla ghafla hata fuso nalijaza. Sababu wengi wananitunuku.
Bwana Kijogoo njoo.
Wananitunuku sana, pirika zinakuwa nyingi.
Umewahi kutembea na mke wa mtu? Au wake za watu?
Mimi mwenyewe mume wa mtu.
Sasa ndio utuambie, umewahi?
Sijawahi.
Unatarajia kutembea na mke wa mtu?
Sitarajii. Kwa sababu matatizo hatafuti, matatizo mtu mkuta.
Pale kuna jengo linaitwa Ngome Kongwe.
Yeah.
Jengo lile linapatikana kwenye fedha ya zamani ya Tanzania. Ni fedha gani?
Kumbukumbu hata nilichokula jana sikijui yani. Mambo mingi kichwani. Kweli.
Yaani haujui kabisa.
Hata nishasahau sasa.
Pengine hela una shilingi ngapi hapo sasa hivi ya noti ulionayo? 2000.
Na 2400.
Okay. Jamani. 2400. Hebu kagua ili jengo lipo wapi? Ni lipi?
Ndio hiyo kutafakari, ndio maana nakwambia na mambo mingi eti. Tafakari shilingi 2000 imechorwa ngapi? Mimi nikishapewa tu mkorosho buku mbili nazuia.
Jengo hili hapa lakini. Si ndio hili au?
Ni hili jengo la kwenye pesa, mimi shida yangu hii hela hii inaandikwa hapa 2000, sio hili jengo. Hii namwacha mwenyewe. Mimi shida yangu hii.
2000. Haya mengine siyajui. Haya mengine siyajui. Hata ukiniambia huku ina nembo gani?
Ina maana ulikuwa hujui kwamba hili jengo linapatikana wapi?
Ndio maana ukiniambia chakula nilikula jana sikijui. Kwa wale mambo kwa mingi. Kwa mimi 2000 wewe ukishanipa tayari najua 2000. Kwa hiyo uzingatia hata majengo ina mnazi au haina mnazi, nitapata kazi. Okay.
Zanzibar hapa pamekuwa maarufu sana kwa vijana ambao wanarukaruka hapa na nini. Watu wengi kule bara wanafikiria kwamba nyinyi ni vijana wahuni, mmekosa cha kufanya.
Hamna.
Ukweli uko wapi hapa?
Zanzibar kuna vijana wazuri sana. Sana sana. Hasa kwa forodhani. Unavyotaka nakuja. Okay, poa. Aliniita mwana. So unajua familia siwezi kuitupa. Sababu mpita njia tu. Yule mwaya. Basi Zanzibar kuna vijana vizuri sana tu. Kwa sababu nambokishi watu na watu vizuri. Na watu na watu vizuri. Kishi na watu vibaya, na watu wataishi vibaya. Na interview nakuja. Bwana, niacheni bwana, umenifahamu basi. Na kwa hivyo maisha sehemu yoyote. Hata ukija kwangu mimi vizuri, utaishi na mimi vizuri. Lakini unapokuja ubaya na mimi nitaishi na wewe ubaya. Lakini Zanzibar hakuna matata. Matata wanaleta wabongo kutuchanganya si akili yetu.
Mbona umeonyesha nyungu?
Kwani nimekufahamisha vipi? Zanzibar hakuna matata. Matata analeta wabongo. Ndio wanatumiza sisi sasa akili yetu.
Vipi?
Wanatumia hela.
Zanzibar, Zanzibar, eh?
bure.
Zanzibar huku ina maana hakuna vitu hivyo unavyo.
Dimu. Sasa utaona kwenye mapenzi miezi mitatu mizima. Lakini mbongo ya nini? Hana yana.
Ni pia kimo ndo ambacho kinamfanya avae hii kofia ili aweze kuonekana. Mimi niko Zanzibar bado na kesho nitakuwepo hapa, nitaendelea kukupa zile updates zote zinazohusiana na masuala mazima ya mwenendo wa Zanzibar, lakini pia tabia za watu na vyakula asili ambavyo vinapatikana hapa, bila kusahau majengo yale maarufu ambayo yapo hapa Zanzibar. Mimi naitwa Magozi, hii ni Kajungilo TV na hapa ni Zanzibar.